Serikali imeanza kusambaza nakala za katiba inayopendekezwa katika mikoa mbalimbali nchini, ambapo hadi sasa mikoa 12 tayari imepokea zaidi ya nakala 700,000. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Asha Rose Migiro amesema kila kata itapata nakala 300, huku akiongeza lengo ni kuchapisha na kusambaza nakala milioni 2. Mwandishi wetu Anna Kwambaza na taarifa kamili.
Hatimaye kilio cha Watanzania wengi kutaka kupatiwa fursa ya kusoma na kuelewa yaliyomo ndani ya katiba inayopendekezwa kabla ya kuipigia kura kimepatiwa ufumbuzi kwa serikali kuanza kusambaza nakala za katiba hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dar es Salaam, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Asha Rose Migiro amesema serikali imejipanga kuchapisha na kusambaza nakala milioni 2.
Kwa upande wa Tanzania bara, usambazaji utazingatia wingi wa kata. Tuna kata takriban 3,800 na ushei, labda 802, 800 na ngapi, lakini hazipungui 3,800 kata. Tunachukua taarifa kutoka mikoani, lakini kata zetu ni hizo, na tumepanga kila kata ipate nakala 300. Utaratibu utawekwa kuangalia vijiji, vitongoji na kwa maeneo ya mijini, mitaa, wanapata nakala hiyo na kuweza kuipitia.
Aidha, Dr. Migiro amesema nakala hizo zimeanza kusambazwa kwa mikoa iliyoko pembezoni na lengo ni kuhakikisha kuwa zinawafikia walengwa katika kipindi cha muda mfupi ili kutoa mwanya kwa wananchi kusoma na kuielewa katiba inayopendekezwa.
Tunaamini kwamba uongozi hasa wa vijiji na vitongoji na mitaa, pale ambapo kuna tatizo la mtu kutojua kusoma, bila shaka kutakuwa na vijana au kutakuwa na watu wengine, watu wazima ambao wanajua kusoma. Kwa hiyo tuna imani kwamba wataweza kupata maudhui, lakini kama nilivyosema, watu wa TBC kwenye luninga wanasoma kabisa. Kwa hiyo hata mtu asiyejua kusoma anasoma, na pia kwenye radio anasikiliza. Mtu asiyejua kusoma anasikiliza katiba inasema nini, na nafurahi kwamba inasomwa kwa ufasaha mkubwa sana na kwa taratibu.
Kuhusu mahitaji ya makundi mbalimbali katika jamii, Dr. Migiro amesema katiba inayopendekezwa imezingatia makundi yote na kwamba imechapishwa katika alama za mguso, nukta nundu na maandishi makubwa. Mikoa ambayo tayari imepokea nakala za katiba inayopendekezwa ni Kigoma, Katavi, Ruvuma, Simiyu, Mwanza, Mara, Mbeya, Tabora, Dodoma, Kagera, Zanzibar na wilaya ya Mafia mkoani Pwani. Anna Kwambaza, TBC, Dar es Salaam.